Hey, we Wamuchomba amefikiwa. Ya Wamuchomba amefikiwa. Umefikiwa. Alipigwa kihagi kimoja, watu wakaanza kuoverthink. Na ni kwa mazishi, ni kwa mazishi alipigwa hug. Alafu inasemekana kwamba hakuna mjadala ya maana amesawa ipeleka bunge. Ile mjadala alipeleka bunge. Ile mjadala tu alipeleka bunge ikasikika. Ni ile tu ya kusema wanaume waongezee wanawake, ati waoe mabibi wengi. Na si kwa sababu anapenda wanaume, ni kwa sababu yeye ni victim. Ya nani watu? Wacheni bwana, wacheni na Wamuchomba. Already Wamuchomba, yeye ni spy, yeye ni msaliti. Yeye ako pande ile na anakula huku, anakula huku. Kwa hivyo mchana ako upande wa DCP, wa opposition, usiku ako huko upande wa serikali. Wachaneni na Wamuchomba jameni. Hata katumia karogi waga inywe. Hey, wacheni tu, mumenimaliza. Ai, ndokuhurugio. Ai, itabidi ufunge comment section Wamuchomba.
Guys, I have a question. Do you people have another beef with Gathoni Wamuchomba? Because the rate at which Kenyans are trolling her, the way Kenyans are pouring their anger on her, and especially through the comment section. Everywhere Gathoni Wamuchomba anatajwa, Wakenya ni kama hawataki kumsikia. We don't understand what is happening. Apart from what Kimani Ichung'wah said about her, not even against her, about her, when she commented that she is the one who normally shares information on what is happening on the other side. So we didn't know which other side Kimani Ichung'wah was referring to, that Gathoni Wamuchomba gets information from, and then she shares it to the other side, that is the side of the government. So apart from that allegation, because to me I still hold it as an allegation, nobody can trust Kimani Ichung'wah, and I think even at this point nobody else who can also trust Gathoni Wamuchomba. But aside, maybe beside that allegation, is there anything else that she has done? Because I think this beef is becoming too much. Gathoni Wamuchomba, I think, has been trolled. She has been insulted. So much insults have been hurled against her. So, in fact, she has been forced to close most of her comment sections. Every time she addresses the people, she is actually closing off, maybe putting off that comment section. So I don't know what is happening. Maybe someone to come here and also call me to tell me what is exactly is happening. Maybe if she has said another thing, she speaks too much. Eh? And you know when you are a person maybe of many words, you never know when you utter something that will anger people. So when you speak too much, there are likely chances that you might utter something that might make people angry. So has she said something else, or maybe has she done something else that has made Kenyans angry? Or maybe what is wrong with you Kenyans? Because the rate at which nyinyi watu mnaingililia yule mama, I saw somewhere that she is not even sleeping. And I've also seen that she has also issued some threats against two journalists from a local station, radio station. I don't want to mention which radio station and maybe which journalist, but I hear she has also issues with those journalists because I think following that remark by Kimani Ichung'wah, I think imemletea shida sana, and I think imemkosanisha na Wakenya. So I don't even know whether to ask her to come and maybe clear those allegations, to tell us if it's happening or not. But as it is now, Wakenya ni kama wamejam na huyo mama. Anyway, I don't know if she has done something else. And if she has done something else, I think you also need to tell me. Mkuje hapa mnichanue, mniambie what is happening. Hey, huyu mama bwana mumemnyima amani huku, hana amani kabisa.
Na nimekuwa hapa kwa muda mrefu, na mimi ndio mtu wa kwanza kuambia kwamba Gathoni Wamuchomba anatumika na William Ruto kuhakikisha kwamba ameleta confusion katika mlengo wa upinzani. Na mimi ndio nilikuja hapa nikawaambia kwamba hii kitu wameshikana hapa, hiyo ni project ya William Ruto. Na Gathoni akasema atanipeleka kotini, akarukaruka akarukaruka, baadaye kurukaruka naye Mungu ni nani? Wakenya wamekuja kupata ukweli na ukweli umekwisha julikana.
Na siku Gathoni ameenda huko Matanga kwa kina Kimani Ichung'wah, ndio Roho wa Mungu kupitia Kimani Ichung'wah akaongea mambo ya ukweli mchana wazi, kila kitu ikajulikana, ikaandikwa. Kwa sababu I'm very sure kama Kimani Ichung'wah angejua hii itakuja kuandika Wamuchomba, ajulikane vile ambavyo amekuwa akifanya mikutano usiku na hawa watu, najua hangeongea. Lakini kwa sababu Mungu anapitanga katika njia mingi, wakati huu amepitia kupitia Kimani Ichung'wah na Wakenya wamejua ukweli. Mimi nimeona Gathoni Wamuchomba ametoa taarifa kubwa sana siku ya jana akisema ya kwamba kama iko mtu akona video, Kimani Ichung'wah akisema ya kwamba Gathoni Wamuchomba alienda kwake na wakaongea, akasema kama iko mtu akona video atoe. Na mimi kwa sababu niliwaambia hakuna siku nitakuja hapa kuwapotezea wakati nikiongea mambo ya porojo. Nikawaambia nikikuja hapa mimi nawaambianga ile kitu ambayo najua ni ukweli. I want to challenge Mheshimiwa wa Githunguri, Gathoni Wamuchomba, mwanachama wa UDA. I want to challenge her. Alisema kama iko mtu ako na video atoe. Nimekuja kumtolea video. Hebu mwekee Gathoni Wamuchomba video Kimani Ichung'wah akisema vile ambavyo Gathoni alimpata kwake usiku na wakaongea. Na kutoka hapo wakaanza kushikana na kufanya kazi kwa pamoja. Hebu mwekee Gathoni Wamuchomba hiyo video kwa sababu alisema mwenye ako nayo atoe, ndio hata yeye mwenyewe asikie akiwa kwake.
Gathoni Wamuchomba aumire o kũrĩa arĩ agĩũka akĩngora akĩnjĩra we must bring back sanity to our people, na no nginya tũikare tũkĩaragĩria andũ aitũ, tondũ tũtirĩ twatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a gũthũkangia indo na nĩ ithuĩ andũ a gũcina indo, na tũkĩanjia harakati cia gũtigĩrĩra nĩ twacokanĩrĩria atongoria mathiĩ marĩrie andũ na mere andũ ĩyo mĩtugo ti ya Mũgĩkũyũ, kana tiguo? Na nĩkĩo ndaria hau na Gĩkũyũ nĩgetha Osoro ndakaigue. Na karibu sana Mheshimiwa Osoro, karibu my sister.
Gathoni Wamuchomba, hiyo ni matamshi ya Kimani Ichung'wah. Huyo sio kijana msafi anaongea hapo, huyo ni Kimani Ichung'wah anaongea. Na anaambia Wakenya vile ambavyo ulienda ukampata na mkaketi chini na mkakubaliana vile ambavyo mtafanya kazi kama timu moja, muanze kuongelesha watu wetu huku kwa mikutano, sijui mkiwaambia sijui mambo ya vita, sijui nini, sijui mambo ya amani, sijui mambo ya maandamano. Na Kimani Ichung'wah akamwaga mtama kwenye kuku wengi mchana wazi na ukweli ikajulikana. Na nikawaambia hizi pesa mnaona Gathoni anatoa kule kwa empowerment. Ya? Ni kitu walikaa chini akina Kimani na wakapanga. Ndio Faruku akifanya empowerment kona hii, Kindiki akifanya empowerment kona hii, naye Gathoni Wamuchomba anafanya empowerment kona ile ingine, wakiwa na Babu Owino, wakiwa na Sifuna na wakiwa na Hamisi. Hiyo ni kazi ya Kimani Ichung'wah, anajaribu kupanga maneno. Na nia yao tu ni moja, kuhakikisha kwamba wamegawa upinzani ili muonekane hamuna sauti moja. Because initially watu wa mrengo wa upinzani wamekuwa na sauti moja. Lakini William Ruto akatafuta mbinu ya vile atagawa opposition. And there comes Wamuchomba and Kimani Ichung'wah wakakaa chini. Ndio kuonekana ya kwamba hata upinzani hawasikizani sababu kumetoka grupu ingine ya Gathoni, ya Babu Owino na ya kina Sifuna.